Hii leo amefungua rasmi jengo la Bunge Towers ambalo sasa litakuwa afisi maalum kwa wabunge wa mabunge yote mawili ya kitaifa. Jumba hilo bila shaka ambalo limejengwa kwa ustadi mkubwa na ambalo litajivunia sehemu ya mikutano, burudani, mikahawa na vyombo vya mazoezi limekuwa likijengwa tangu mwaka 2019. Na kama anavyoarifu Shamira Baraza, jumba hilo linapaniwa kuinua hadhi ya wabunge nchini mbali na kupunguzia serikali gharama ya kukodisha nafasi kwa wabunge kuendesha shughuli zao.
Hatimaye baada ya muda mrefu wa kungojea, Rais William Ruto hii leo amefungua rasmi jengo la Bunge Towers ambalo limegharimu shilingi bilioni 9.6. Ruto akiwa pamoja na naibu rais Rigathi Gachagua, Spika Moses Wetangula na Amason Kingi walifanya ziara katika jengo hilo pamoja na viongozi wengine serikalini baada ya kuzinduliwa rasmi. Jengo hilo linakuja na seti ya huduma za kifahari kwa wabunge wa Kenya, ikiwa ni pamoja na sehemu ya kufanyia mazoezi.
It is my pleasure this morning to celebrate the culmination of a highly symbolic development project, which is a significant milestone on the Kenya Parliament's historic journey of growth as a national institution of critical importance. There is no doubt that the government has invested a great deal of public resources to provide our legislators with modern and high quality amenities to enable them discharge their functions.
Spika Kingi amebainisha kuwa jengo hilo litasaidia tume ya utumishi wa bunge kuokoa kiasi cha shilingi milioni 400 kila mwaka ambazo zilikuwa zinatumiwa kukodisha vifaa kwa ajili ya mikutano ya wabunge, na kuongeza kuwa jengo la Bunge Tower ni mazingira kamili ya kufanya kazi na kutoa huduma zote muhimu.
Bunge Tower symbolizes progress in the development of public institution in our republic. Indeed, we do acknowledge the effort by the Parliamentary Service Commission in ensuring that the structure incorporates modern building technologies and environmentally sustainable practices that showcases Kenya's advancements.
Musalia Mudavadi vilevile amepongeza tume ya utumishi wa bunge kwa kazi nzuri iliyofanya, huku akidokeza kuwa miaka kadhaa iliyopita walikuwa na utata wa kukodi jumba ya kufanyia mikutano ya bunge kwa kuwa watu wengi hawakuona haja ya kuinua hadhi ya jumba ya wabunge, akiongeza kuwa jengo la Bunge Tower limeinua hadhi ya wabunge.
This building, in my view, has tremendously elevated the status of Parliament. And with an elevated status comes with elevated expectations.
Shamila Baraza, Look Up TV.
Na kando na hayo ni kuwa mkurugenzi mkuu